Naam, hapa ni katika bustani ya wanyamapori Tabora Zoo. Bustani hii inapatikana katikati ya mji wa Tabora. Uwepo wa bustani hii katikati ya mji huu wa Tabora imekuwa ni chanzo na fursa za wanafunzi kuja hapa katika bustani hii kujifunza kwa vitendo ekolojia za wanyama, tabia zao pamoja na faida za uwepo wa wanyamapori. Wanafunzi hawa wanasema kuwa hufika hapa na kujifunza kwa vitendo huku wakiwashuhudia wanyama mubashara kabisa. Ukifika hapa utakutana na wanyama mbalimbali. Miongoni mwa wanyama wanaovutia wengi ni uwepo wa nyumbu. Nyumbu ambaye amefundishwa michezo mbalimbali ikiwemo kupokea na kuongoza watalii, kurukaruka, lakini pia kutokuwaogopa binadamu. Wahifadhi wa bustani hii wanasema kuwa wengi wamezoea kuwaona nyumbu kama ni mnyama asiyekuwa na akili, hata kumuita zero brain, lakini hapa amefundishwa akafundishika. Tizama namna ambavyo nyumbu huyu anaongozana na watalii hatua kwa hatua, maeneo kwa maeneo, huku akishiriki michezo mbalimbali na watalii wanaofika hapa.
Mimi ni afisa habari wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Beatus Maganja. Mojawapo ya maajabu ya bustani ya wanyamapori Tabora ni mnyama nyumbu. Nyumbu huyu kwetu sisi tunasema ni tour guide. Ni mnyama ambaye huwa anawaongoza watalii pale wanapokuwa katika bustani hii ya wanyamapori. Kila hatua, hatua kwa hatua, huambatana na watalii katika maeneo yote kuhakikisha wanawaongoza kuweza kuona vivutio vilivyopo ndani ya hifadhi hii.
Wanyamapori wengine waliofundishwa tabia ya kutokuogopa binadamu wakiwemo tembo na pofu. Baadhi ya wananchi wanaofika hapa wameiomba serikali kuanzisha bustani nyingine za wanyamapori katika mikoa mingine ili kurahisisha wanafunzi na wananchi kujifunza kuzijua tabia za wanyama, lakini pia kujua faida zao kwa kina zaidi.
Ninachoiomba serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan watusogezee mbuga hizi za wanyama, hifadhi kama ya Tabora Zoo katika mikoa yote, ili tusaidie wanafunzi kujifunza mambo mbalimbali.
Tunaomba serikali tusaidie kuweka vituo sehemu mbalimbali ili tusaidie sio watoto tu na watu wazima kujifunza wote kwa ujumla. Maana kuna wengine hawana uwezo wa kufika Tabora, ila wanatamani kufika, kutokana na uchumi wanashindwa kufika.
Kuna faida kubwa nyingi sana ambazo watoto wanaweza kuzipata. Kwanza, wanawatambua wanyama ambao huwa wanawaona kwa picha, leo wanawaona kwa uhalisia kabisa kwamba huyu ni simba, huyu ni tembo. Lakini pamoja na maelekezo yanayotolewa na wataalamu, watoto wanakariri na kujua faida ya kuwa na wanyama hawa ndani ya eneo lao.
Licha ya elimu unayopewa hapa, lakini pia unatakiwa kujua tahadhari za wanyama hawa pindi utakapokutana nao nje ya bustani hii ya wanyamapori.
Tunao wanyama hapa ambao tuna watrain wa karibu na binadamu, lakini tunawapa tahadhari huko nje waangalie wanyama kama tembo hawa tunaowafundisha, wasifikiri ni rahisi sana kuendelea kuwachezea na kuwasogelea kwa ukaribu huu.
Hapa ni Tabora Zoo, maarufu kama bustani ya wanyamapori. Kwa heri, tuonane wakati mwingine.